Wasikilizaji wetu, ni kwa mara nyingine tena, hii hapa ni Red Pro Media na naitwa Boss Elvis. Kwenye simu ninaye Mzee Hamsi. Mzee Hamsi, jambo mzee wangu.
Jambo sana.
Wazalendo, kuna nini huko? Kuna nini kimetokea huko? Mbona mambo ni mazito sana?
Ya, ni kweli mambo ni mazito. Ni kweli mambo ni mazito.
Aha.
Unajua Kongo yenyewe ni nzito, nchi yetu ni nzito, damu yetu ni nzito.
Yes. Aha.
Kwa hiyo ndiyo mazito yametutokea, lakini ya ndio hivyo.
Yes. Kifo ambacho kimetokea, huyu kijana nimuite kijana au huyu baba anaitwa nani huyu?
Nadhani unataka upate habari ya kile ambacho kimetutokea.
Ndiyo.
Haya, labda ukija kuniuliza maswali mengi mengi, acha tu nikusaidie kwamba wazalendo tuna msiba,
Mhm. Mhm.
na msiba huo ndio umetokea. Tuna misali nyingi ambazo zinasema kwamba palipo chupa mbili hapakosi magongano,
Okay.
na pia katika methali nyingi zinasema babu chwebaye ana. Hizo ni lugha ambazo wasikilizaji wako wale ambao ni wazalendo wataelewa, babu chwebaye ana. Kwa hiyo usiwe na ajabu kuona kwamba unasozana na mdogo wako, unasozana na kaka yako, kaka na dada wanabebana, ni mambo ya kawaida.
Ndiyo.
Kaini na Abeli walibebana mpaka wakauana, si ndio?
Kabisa ndiyo. Aha.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida ya. Mara nyingi mimi hufanya reflection zangu kwenye maandiko ya Biblia kwa sababu Biblia ni kitabu kizuri, japo kwamba kimeguswa sasa hivi na kuongozwa tofauti na siasa za ulimwengu zinazoendelea.
Naam.
Kutoka upande wa wazalendo tumekutana na kwa bahati mbaya tukawa na mizozano na tukampoteza jemadari mkuu ambaye anaitwa Mtetezi,
Mtetezi.
ndio jina lake. Alikuwa Ebu Ila Waseba Mtetezi, jina lake ambalo
Ebu Ela Waseba Mtetezi.
linajulikana ni Mtetezi, na ni kweli amekuwa mtetezi. Ikiwa kama mpaka sasa hivi Kongo imekuwa vile ilivyo, ni pamoja na jitihada za wote ambao ukiweka kwenye mlolongo wao huwezi kosa kuja kutaja Mtetezi.
Mhm. Kwa hiyo unapozungumzia swala la chupa mbili zinazoikaa kwenye beseni ndio zinagongana, ni ukitaka kumaanisha kwamba ni M23 pamoja na wazalendo na wamekaa kwenye beseni moja wakawa wamegongana, wakawa wamegonganisha chupa, mwisho siku mmoja akawa ametoweka.
Pole sana tena, nikuhakikishie, na hili nalirudilia mara nyingi, nimewapa onyo na kuwataarifu wasikilizaji wote duniani mzima. Najua maneno haya yanabaki sasa hivi, maneno ya YouTube hayabaki, au maneno ya matangazo hayaendi hewani, lakini yanabaki kwenye kumbukumbu. Ni kwamba M23 au mgeni yeyote asingeweza kuondoa nafsi ya ukijana, asingeweza kuondoa nafsi ya ukijana. Kwa hiyo ilikuwa malumbano ya watoto wa nyumba moja, ila wamekosana na wamekutana katika njia ambazo hata wengine hawajuani.
Okay.
Sasa hivi ukitoka hapa ulipo unapotolea matangazo, na kuna ndugu zetu tu huku ambako wanatoka hapa wanaenda kujiunga na ndugu zao kutoka Rwanda, lakini wanakumbana kwamba hawajuani, na ndio hivyo wengi wanapotea huko. Na kama alivyopotea ndugu yangu, walikutana na ndugu zake ambao hawakujuana na kwa njia moja au nyingine mawasiliano ya kwenda sawa, na ni watu ambao ndio silaha ziko mikononi, wakarushiana risasi. Kwa bahati mbaya hawakuheshimu mikataba ya ile ambayo tunaishi kwayo. Sasa hiyo ikamsababisha kwamba ndugu yetu ametoweka.
Kwa hiyo ile kundi nyingine ilikuwa inaitwa ni kundi gani ambao waliamua kugombana?
Ni ndugu zetu ambao walikuwa wanaenda kusaidia mapambano yanayoendelea ya kutetelea nchi. Walikuwa ni wapiganaji wa jemedari mkuu wa CNPSC, Amuri William Yakutumba, na ndo hao walikuwa njiani, lakini pia wakafika kwenye eneo ambayo walikuta wazalendo wengine, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa na mawasiliano yaliyo karibu kufuatia hali ya hewa ambavyo jinsi ilikuwa. Na walipofika walifika wakasalimiana, lakini kwa matokeo mabaya hakukuwa kabisa mawasiliano halisi. Mawasiliano, sisemi kwamba mawasiliano ya simu, hakukuwa taarifa sahihi ya ujio wao, hivi kwamba nao pia hawakuwa wanajua nani wanaongea naye, japo kwamba wote tuko katika kazi moja ya uzalendo, na hivyo ikasababisha kwamba hilo likatokea. Ya malumbano yalitokea, jamani, mnaenda wapi? Tunajua siku hizi M23 inatumikisha njia mbinu nyingi, na ndio hivyo na sisi tunajaribu kupandisha mbinu za kukagua ni wanani kweli walio wazalendo wa kweli, ni wanani ambao tayari wameshaenda kwenye ma M23, ni wanani ambao pia ni wale wanaojidai kuwa kwamba ni wafanyakazi wa serikali lakini bado maafisa wa serikali, lakini bado nao pia wanatumika kwa niaba ya M23. Wote hao tunajaribu kukagua. Sasa katika purukushani hizo, hapo ndo kwenye kulitokea milio ya risasi, na kibaya ni kwamba mzalendo akikumbana na mzalendo, wakati mwingine uwezo wetu unapungua.
So hili linalosikika kwamba mtetezi alikuwa amelewa, ndio kwa maana alishindwa kujua jinsi ya kujicontrol, yeye akiwa kama kiongozi akajikuta kwamba ameanza kuingia kwenye fujo kali, lina ukweli au lina uongo kiasi gani?
Sijawa na habari zozote za uhakika kuhusu kulewa kwake. Ninachojua ni kwamba siwezi kusema kwamba mtetezi hachukui kinywaji, sijasema hivyo, lakini kwamba alikuwa amelewa sijui. Na ikiwa hata kama ikubalike kwamba alikuwa ametumia kinywaji, mtetezi hakuwa kwenye eneo hatari, kwa sababu mtetezi hakiwa kwenye eneo ya mapambano, hutoamini, hawajakuwepo wa kamanda wa vita hapa chini ya jua kama hao. Akiwa kwenye eneo ya vita, hata kileo anachokitumia msaidia vitani. Lakini kwa kuwa hakuwa kwenye eneo ya vita, alikuwa kwenye eneo tu anapumzika, anasubiria tu tuone nje inaendaje, na si yeye aliyekuwa hata kwenye hii ambayo tunaita barriere kwetu, ambayo tunaita ndo sijui Kiswahili sahihi niseme nini, lakini ilishtukiza tu kwamba kuna magari inakuja, jamani, hapa kunakuja watu hatuwajui ni wanani. Ndo maana natangulia tena kusema kwamba ile coordination, mawasiliano sahihi ndo ilikosekana tu pale, ikafanyiza hivyo. Si wao wa kwanza kufanya hivyo, imeshawahi kutokea duniani. Watu wa jeshi moja wakapigana. Wajerumani walipigana kwenye vita ya kwanza ya dunia, wakati tena jemedari wa kutoka Fizi, Michel Mbavumoya aliwapiganisha wao kwa wao na wakauana wengi sana mpaka Wamarekani wakapata ushindi. Kwa hiyo ni vitu vinavyotokea vitani. Sitaki tufanye panic, lakini tunakubali kitu ambacho kimetokea.
Sasa
Naam.
kwa nini ninyi mmechelewa kututaarifia hizi taarifa alafu zikawa zimeanza kusambazwa na upande wa M23 kwa kasi zaidi, huku wakiwa wamejichukulia credit kwamba wao ndio wamefanya hiyo kazi?
Hatuja
Je, tutaamini vipi kwamba habari zako unazoziongea saizi sio habari za kutunga? Kwa maana wao wamesema kwamba wao ndio wameua.
Oh, kwa hiyo wao wameshaingia tarafani Fizi, si ndio?
Okay.
Ikiwa kama wao ndo wameua kijana huyo, jemadari huyo amefia Fizi, eneo ambalo linaitwa Lweba. Karibu ya Lweba kuna eneo inaitwa Lutete ambayo iko karibu na Lweba, na alikuwa kwenye position anatulia tu pale. Sasa ikiwa kama wao ndo wanazituma, watuambie ni kwamba ni jemadari gani wao ambaye leo amefika Lweba, sababu hata kama hayo yametokea, wasizani kwamba wanaweza kupakanyaga Lweba.
Na wasizani kama wanaweza kupakanyaga Makobola au wanaweza kupakanyaga Baraka. Kwa hiyo na kuhakikishia tena, wanatuma kwa sababu baada ya kupata mshtuko ya mauaji ambayo hao vijana wamefanya yasiyo na sababu. Ni kweli kwamba yasiyo na sababu, na shida kubwa ilikuwa ni nini? Taarifa ndo zilikosekana, na kwa sababu taarifa zimekosekana, watu wameingia katika mjadala huo, ndio watoto wa nyumba moja wakaumizana wao kwa wao.
Naam. Okay.
M23 inapaswa kushangilia kwa sababu imeondokewa na moja ya mwiba mzuri, moja ya mkombozi, moja ya mtetezi wa lile kabila ambalo wanategemea kulitesa,
Hii hapa ni pigo kwa Mbembe au kwa Mzalendo?
na ndio ilikuwa maana ya hilo jina lake, mtetezi. Na ni kweli alitetea.
Niliuliza hii hapa ni itakuwa ni pigo kwa Mbembe au Mzalendo?
Hii ni pigo kwa taifa la DRC, hii ni pigo kwa wazalendo, hasa kwa hii jamii ya Fizi, sio tu Mbembe, lakini nakuhakikishia jamii yoyote inayokaa katika udongo wa Fizi ni pigo kwetu. Alitutetea kipindi ambacho Wanyarwanda wanaotaka kugeuza jina la Wanyamulenge wanataka kwamba waue watu wote kwenye eneo la Fizi. Aliyetutetea huyo kijana alikuwepo, na kipindi wao ndio wameleta masilaha za kutoka Rwanda, kutoka Marekani, kutoka na sehemu zingine, walileta silaha zote. Huyo kijana alikuwepo na alitutetea kweli. Kwa hiyo ni jina lililo na maana kumuita kwamba mtetezi.
M23 hivi karibuni wamepokea baadhi ya vijana na wakawa wamesema kwamba hao ni wazalendo ambao wameenda kujiunga na M23. Ili swala tuanze kwanza, lina ukweli kiasi gani?
Ukweli unaweza kuwepo, lakini lazima tuingie ndani tukague siku zote na kuomba ujue M23 ni nani, sababu kama hutofikia kujua M23, yaani taarifa hizi zote ambazo utakuwa unaniuliza na kuzisema itakuwa bado hutotoa niseme nini,
Habari za ufasaha?
za ufasaha utatoa, lakini wasikilizaji watakuwa wanapokea habari ambazo ukweli ndani yake wenye ambao unautoa utakuwa unapingwa huko nje,
Naam.
kitu ambacho sitaki kiendelee. Nataka nikuhakikishie kwamba kila mara unapoongea nami uwajulishe watu kwamba jamani, tunaongea na mzee Hansi anatueleza M23 ni akina nani.
Okay. Labda tukiendelea na swali linalofuatia, labda litatupatia majibu ya swali ambayo umeuliza. Tulizoea kusikia kwamba M23 wanawalazimisha vijana kuingia kwenye jeshi lao kwa nguvu, lakini hawa wamejipeleka wenyewe kwa hiari yao. Hii inatoa picha gani kwa wazalendo?
Hawezi kamwe. Mzalendo halisi wa nchi ya Kongo hawezi kamwe kujiunga na M23, kwa sababu uzalendo uko sehemu zote. Wazalendo wa Tanzania wapo, wanafanyia, wanakingia Tanzania. Wazalendo wa Russia wapo, wanakingia Russia. Wazalendo wa China wapo, wazalendo wa Kongo.
wa kweli.
Unajua mzee wangu, ukienda na hiyo tafsiri ya namna hiyo ndio utakuwa umetupoteza zaidi. M23 wenyewe wanajiita ni wazalendo kwa kile ambacho wanakifanya. Na wazalendo nayo pia wanajiita ni wazalendo. Na ndio hivyo jinsi unavyozungumza kwamba hata Mtanzania pia ni mzalendo kwa nchi yake. Kila mtu ana uzalendo wa kile ambacho anakiamini. M23 ni wazalendo wa kile ambacho wanakiamini. Kwa hiyo unaonaje tukibaki tu kwenye kundi kama kundi la wazalendo?
Haya, okay, labda nisichukue wasikilizaji muda kwa sababu umeniambia kwamba tuko kwenye kipindi, si ndio?
Ndio mzee wangu.
Na ikiwa ni hivyo, tusije tukachukulia wasikilizaji muda. Ingekuwa debate hapo ndo tungekuwa tuna jibizana, unauliza tunajibia, unauliza tunajibia. Lakini ngoja nikuhakikishie tu ujumbe moja, naona kwamba umenipigia simu mapema. Kweli ndugu zetu wa Kongo, hasa wa Sud Kivu, particulierement wale ambao wako katika eneo ya Fizi, wako katika kilio. Kuna kabila la Wabembe wako katika kilio leo cha kumpoteza jemadari mtetezi mzalendo. Kwa hiyo basi kuna kundi ambalo limejiunga na wa M23. Ndio, iwe ndio iwe hapana. M23 Wanyarwanda wanatumia mbinu nyingi kwenye media, hata pia kwenye eneo ambazo wanaishi. Wameshawahi kuua watu alafu wameshawahi kushika watu kunani kuua watu alafu wakawavalisha mavazi ya kijeshi na wakawaita tumeua wajeshi kadhaa. Ni mbinu zao za kufanya kazi. Wameua raia wa kawaida wakawavalisha nini, sare za kijeshi na wakawazika, eti wameua wajeshi, huku wameua raia. Wamefanya hivyo katika jiji la Goma. M23 kushika watoto kinguvu na kuwapakiza kwa sehemu za Bunagana na wakawafanya kuwa majeshi. Ripoti zipo, picha zipo. Kwa hiyo hizo ni moja za mbinu zao. Leo wanasema wazalendo wamejiunga nao. Mimi sishtushwi. Rwanda kuna watu ambao kama ninavyokuambia kila siku, kitakacho kutoa hapa ni sisi kupata Wanyarwanda wanaoishi Kongo ambao ni Wahutu, watatusaidia ikiwa watasimama, kwa sababu kuna ndugu ambao wanalalamika kwamba shida ya Kongo ni kwamba wanawabagua wasema Kinyarwanda. Kongo hakubaguliwi wasema Kinyarwanda, na yule ambaye atasema kwamba wasema Kinyarwanda ndo wanabaguliwa Kongo, labda utamleta hapa. Kongo hakujawahi kubaguliwa msema Kinyarwanda. Kongo hakujawahi kubaguliwa mtu wa lugha yoyote. Shida si lugha, lakini Kongo tuna shida na Mnyarwanda Mtusi ambaye analeta masuala yasiyofaa, mauaji, tabia zake zile za kishetani nazizungumzia kila siku, na wameshajipenyeza sana katika hiyo lugha ya Kinyarwanda kwa sababu tu wanaongea Kinyarwanda, wanataka wamaanishe kwamba yeyote anayeongea Kinyarwanda Kongo anaonewa. Si kweli.
Huku ukiwa naelekea kwenye njia hiyo mzee wangu, ukiwa naelekea
Kwa hiyo wanakusanya watu, wanaleta wengine mpaka wa kutoka huko huko Rwanda ambao wamewavalisha hizo na kuwafanya kuwa ndio wazalendo. Yote inawezekana.
kwa hiyo ni majibu ya moja kwa moja kwamba okay, basi tukienda kwenye swali ambalo bado nililiuliza.
Naam, mzalendo halisi, mzalendo wa kweli hawezi kujiunga na M23.
Tukienda kwenye ile swali ambalo nililiuliza. Je, swala la ninyi kusikia kwamba vijana wamejiunga na M23 kwenu mnalichukuliaje? Ni pigo au mnalichukulia kawaida?
Hakuna, sio pigo, sio mwisho wa uzalendo, sio mafanikio ya Wanyarwanda ambao unawaitwa M23, na kuhakikisha kwamba hawaendi popote, hawafanyi chochote. Wanachofanya ni hizi hasara tu ambazo tunazipata kwa muda, lakini malengo yao hayatofanikiwa.
Na kuomba nikupatie dakika 2 za mwisho kabisa ili tufunge kipindi. Yote ambayo umeyasikia kuhusiana na Felix Tshisekedi, mambo ya Angola na kila kitu, naomba utume ujumbe kwa Felix Tshisekedi hivi kwamba msikilizaji asikie. Maoni yako ni yapi?
Sina ujumbe kwa Felix Tshisekedi. Jumbe zangu kwa Felix Tshisekedi zimeshaenda nyingi, na ikiwa tu atasikia, atafikiwa na hii nyingine itamsaidia. Wazalendo si wazalendo wa Felix Tshisekedi. Uzalendo si wa Felix Tshisekedi. Uzalendo ni wa yeyote ambaye anajitoa ili kutumika sambamba kwa mafanikio ya nchi yake halisi. Ndio hivyo. Kwa hiyo basi nitake kukuhakikishia kwamba wazalendo tuko imara. Felix Tshisekedi kwenda Angola, najua akikutana na wengine au asikutane nao, akirudi kwenye uzalendo atafanya vya uzalendo, na hapo namfurahia huyo kijana, wakati mwingine anafanyaka vya uzalendo, na ndio hapo na kuhakikisha kwamba message ambayo naituma, asiwe mtu yeyote wa kupanic. Hatuna haja ya kupanic. Wazalendo, ngoja tuimbe wimbo huo. Oui, nous sommes capables, oui, nous sommes unis, oui, nous sommes en action à ser. Tuimbe hivyo wote, tuko capable na tuko mu action, na wote na kuhakikishia kwamba huu uzalendo utatimiza malengo ya Wakongo kugomboa nchi yao. Asante sana.
Tunakushukuru sana mzee wangu kwa muda wako mzuri ambao umetupatia, na tutakuomba tena kesho hivi kwamba tujadili kwa uzito zaidi hotuba ya Paul Kagame, ujumbe nyingi ambazo amezitoa kumwelekea Felix Tshisekedi, nyingi zina dharau, zina kejeli. Tutapenda tuzijadili, tujue sababu kwa nini ameamua kutoa interview kama hiyo, malengo yake ni yapi. Vyote tutapenda kuvisikia kutoka kwako kama utatupatia muda kesho tafadhali.
Shukrani sana.
Jioni njema mzee wangu.
Nanyi pia huko kwenu Marekani.
Asante sana. Ni mzee Amsi Wilonja, na kama vile jinsi ninavyokuwa nikiwaombeni, tafadhali subscribe Red Pro Media. Subscribe please. Tena nakuomba tafadhali subscribe Red Pro Media, tunataka uwe mwanafamilia wetu. Poleni sana kwa msiba ya kuondokewa na mtu ambaye alikuwa tegemezi kwa wazalendo, Wabembe na kadhalika. Lakini mambo bado yanazidi kuendelea kama vile jinsi umemsikia mzee Amsi, na sisi pia tutaendelea kukuhabarisha kila kitu. Naitwa Boss Elvis. Asante sana.